Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Tuje sasa kwenye upande wa wasanii waliobaki pale Kings Music. Namzungumzia K-Tuga, Abdukiba, Tommy Flavour na Vanilla.
Tommy.
Hawa vijana wanafanya poa.
Yeah,
Zaidi kwa sasa hivi tukisema Tommy Flavour na Vanilla wanafanya poa kwa sababu ndo ambao wana latest release.
oh yeah.
Sawa? Just tuzungumzie mziki kwa ujumla wa pale Kings. Ukimwondoa Alikiba, nani una feel kwamba ngoma zake ni so sweet kwa upande wako?
Tommy.
Tommy Flavour. Why Tommy?
Tommy ana taste tamu sana. I don't know, labda ni uandishi wake. But ana taste tamu sana ya nyimbo. Na napenda pia personality yake. One humble guy I know.
Ukiona kile kifua, ile tattoo.
Ah, usinipeleke. We mchokozi mchokozi sana. No, but mi nampendea kazi na personality. Mimi ni mtu ambaye naangalia sana personality kuliko hata mafanikio ya mtu au nini. Yaani mimi personality ya mtu, mtu akiwa tu great person, I like them. So I like Tommy, I like Vanilla. Vanilla mwanangu sana, long time. Tupo muda mrefu sana tunafahamiana. Nampenda, ana hustle, anajitahidi kutoa kazi every now and then, ana spirit nzuri, I like that. Na K-Tuga pia good guy. Na mimi nawakubali wote. But kwa upande wa nyimbo and everything, Tom and Vanilla are my favorites.
Mahusiano ya Tommy unayajua labda?
Mara ya mwisho ni yale ya nani ilikuwa?
Ya ule dada.
Yule dada. Mara ya mwisho nilikuwa najua, mengine naona katuficha ndugu yetu, sijui anataka nini. Hatuwaambii.
Lakini una wish kumjua wifi yako, si ndio?
Of course. Nijue ambaye anamweka sawa ndugu yetu.
Abdu je?
Mabdu nini yani? Mahusiano yake? Asiyajui kabisa. Naye hajaweka wazi, siyajui. Ni amejaribu kuficha ficha, I don't know. Siyajui mahusiano yake.
Okay, tukizungumzia yale ambayo yanaendelea kwa leo hii, nadhani kama hujaiona labda utaenda kuiona baadaye hiyo interview ya mwanadada Gigy Money. Amezungumzia swala la kwamba hajawahi kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz, lakini amewahi kutoka na Alikiba, na hilo amekuwa akilizungumza mara kwa mara kwamba yeye amewahi kutoka na Alikiba na alimpenda sana, na pia Mwijaku amemjibu kwa kumwambia kwamba hatutaki wewe unamzungumza Alikiba katika mambo yako ya uasherati, kwa sababu Alikiba ni mtu mheshimiwa na kama alitembea na wewe hiyo ni miaka hiyo, lakini sasa hivi hauwezi hata kumuona paja lake. Wewe kama wewe unaweza kutusaidia nini labda hapa kwenye hiyo mada?
Alisema hivyo? Nye Gigi, lakini mi kwanza hiyo interview sijaisikia. Ila we na nani?
Kaifanya jana usiku, fanya na media mbalimbali zilikuwepo pale, media nyingi, online media, akafunguka hivyo kwamba Mange Kimambi anamnanga kwamba yeye anatoka na Diamond Platnumz. Hajawahi kutoka na Diamond Platnumz, ila yeye alikuwa anatoka na Alikiba.
Gigi bwana. Labda itakuwa ni kwenye mambo yake ya kufanya interviews na unajua watu wanafanyaga hizi interviews sometimes tu waongelewe stunts, yani ili tu aende mjini. Lakini sidhani kama kuna jambo kama hilo, na ukizingatia pia sijai kumsikia Bro Alikiba kama alishawahi kuongelea hilo jambo labda akali address. So I think labda anaweza kaa anaongea tu upepo aende mjini and everything.
Ushakufika pale Masaki Kings Music HQ?
Pale nishawahi kufika.
Ushakufika? Tumeambiwa eka 8 zile, umewahi kujaribu labda hata kupima
Sijai kupima lakini pakubwa sana sasa napimaje? Pakubwa sana. Lakini it's a great office.
pale nyumbani kwa Alikiba au amepanga?
Pale I really don't know. Si mimi kusema kweli sijui. Mimi naendaga tu kama nina kazi zangu za kufanya basi, lakini I don't know. Sijui chochote.
Zipora uko single au? Huwa mkweli hapo ujue.
Mambo haya. Kusema kweli mimi siko single.
Au uko single?
I'm not single. Niko hapo kwa kweli sijajua.
Nampenda na kupenda?
Hiyo ndo changamoto. Yaani hapo ndo mkanganyiko unapokuja.
Ila unampenda.
Mimi namuelewa. Namuelewa.
Unampenda.
Namuelewa. Ila sasa sijajua kama yeye ananipenda. Ila mimi namuelewa. Yeah.
Pole sana. Okay, kwa kumalizia labda naona umetupia magoldi mengi sana. Tukianza kwenye upande wa chain, hiyo inaweza ikawa shilingi ngapi hiyo?
Hii hapa sio hela nyingi sana. Nilichukua shilingi 25,000.
25. Sio Kariakoo.
Sio Kariakoo. Yeah. Kariakoo unapata cheaper than this.
Mkononi hapo?
Mkononi hii hapa ilikuwa ni gift kutoka kwa wifi yangu, wifi Rebi alinipatia, zilikuwa ni pearls zake, na hii hapa pia nilinunua pamoja na hii hapa, ilikuwa ni set. Oh yeah. Ilikuwa ni set kwa pamoja.
Ina madini yoyote?
Ah, ni nani za kawaida, sio madini.
Kawaida.
Yeah.
Toka umeanza kufanya hizo back vocal kwa Alikiba, kuna labda deal umewahi kulipata kupitia ile tu kuonekana na Alikiba?
Yes, unajua people, watu ambao hawakuwepo kwenye ile show ya Superdome, they don't know ile show ilikuwa ni bonge moja la show na tulipiga pale show ya hatari. So from there kazi zilikuja nyingi sana. Ukumbuka sisi tulivyomaliza ile show tulipata tour Kenya, lakini baada ya kurudi pia tuliendelea kupata kazi nyingine nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru kwamba nilipata nafasi ya kupanda naye stage moja pamoja na yeye pamoja na stage ambayo alipanda Ayra Starr. Iliniongezea yani kusema kweli mimi kwenye CV yangu, na baada ya pale nilipata kazi nyingi mno na mpaka sasa hivi naendelea kupata kazi nyingi kwa sababu ya ile show. So I'm really grateful.
Umewahi kufanya kazi na Alikiba bila saxophonist, yani bila M6, si ndio?
Mwanzoni show za nyuma Eme kama sikosei ilikuwa ni ile ya Superdome na Kenya. Hapo nyuma hapana, sikumbuki. Mimi sikumbuki.
Utofauti gani ulioona wewe kipindi ulipokuwa unafanya show na Alikiba bila Eme na baada ya Eme kuonekana kwenye stage mkawa na combination naye?
Yeah, Eme ni mpiga chombo. Kwa hiyo vyombo vikiongezeka vinaleta ladha tofauti tofauti, kwa sababu ukizingatia pia kila chombo kina ladha yake. Yaani hata ikikosekana ile solo guitar inaleta pia utofauti. Kwa hiyo Eme alivyoongezeka ileta ladha ya tofauti kabisa, yani it was really great.
Ulienjoy show gani kati ya show mlienda kufanya Kenya na hii hapa Superdome?
Superdome ilikuwa unyama sana. Unyama big time. Lakini anatisha hata kwenye show nyingine zote hizo, ana balaa lake Eme. Usimuone vile. Lakini Superdome tuliumiza.
Tukirudi kwenye upande wa muziki wako kwa kumalizia kabisa, unafanya kazi na Ali Zipporah, unafeli wapi kuomba collaboration?
Kolabo ni nanili wewe hujui. Kolabo ni process. Yaani yule anafanya kazi na timu yake na management yake. So they have to sit down, waniangalie, waone naweza kufanya collab and everything. Haimaanishi kwamba siwezi kukaa chini nikamwambia bro tufanye jambo. Anaweza nikakaa chini nikamwambia bro tufanye jambo, lakini I'm pretty sure naye atakaa ataliangalia, inshallah one day.
Lakini mimi naamini wewe Zipporah kuna siri utakuwa nayo, kwa sababu nakumbuka kama miaka miwili iliyopita nyuma Alikiba ishawahi kuulizwa kama ana mpango wa kusaini msanii wa kike Kings, akasema kuna msanii tayari yupo wa kike, lakini ni muda tu unasubiriwa ili kuweza kumtambulisha rasmi na watu wamjue.
We, kweli?
Sasa kutokana na uwezo niliouona, uwezo ulionao wa kuimba na ngoma zako nilivyozisikiliza na hapa tunavyosikia sikia tetesi, yawezekana wewe ndo utakuwa badala ya Vanilla, eh?
We.
Baada ya Vanilla wewe ndo unafuata.
Mbona muhimu? Mbona kama una break the news to me? Mwenye sijui.
Ai, kusikia hiyo.
Au umesikia wapi?
Hakusema kwamba atakuwa Zipporah, lakini aishawahi kusema kwamba kuna msanii wa kike Kings yupo, ila ni muda tu unasubiriwa aweze kutambulishwa. Sasa tukisikia na wewe zile, unajua hata Angela kipindi anatambulishwa Konde Gang, kuna watu waishawahi kumuona akiwa back vocal wa Harmonize.
Oh.
Unajua? Kwa hiyo nadhani haitakuwa kitu cha kushangaza watu wakiona, ah, kumbe Zipporah pale ndo kai.
Man, I don't know. Lakini kama ikija ikatokea ikawa mimi I would really appreciate, but I don't know. Tuombe tu Mungu iwe mimi.
La mwisho, washauri kina dada wanaenda Uturuki kwenda kuchonga miili yao, kwenda kuchonga shape.
Mimi niwaambie tu Kariakoo kuna business nyingi sana za kufanya. I'm pretty sure hiyo hela ambayo unaichukua unaipeleka Uturuki. Ukiileta hapa Bongo tukawekeza sehemu, hatutoboi bro.
Toboa.
Tunatoboa. Kwa hiyo sijui hizo hela ambazo wanazipeleka Uturuki.
Neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda na nyimbo zangu kibao ziko YouTube. Jamani wa Tanzania, sina kazi nyingine ya kufanya, mnisapoti. YouTube channel yangu inaitwa Queen Zipporah. Instagram natumia Queen Zipporah, TikTok Queen Zipporah, Twitter Queen Zipporah, Thread Queen Zipporah. Mwende mkasubscribe, mkashare, mnifuatilie jamani. Sina kazi nyingine ya kufanya jamani.
Asante sana.
Kazi yangu ndio hii.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,